Mambo ya budget anaitwa Ndindi Nyoro. Yeye ndio chairman wetu wa budget.
Andũ a Magutano na Tetu na Nyĩrĩ mũrĩega, nyone kana nĩ mwariganĩirwo. Harambee, harambee! Andũ a Tetu mamũrĩ andũ a magegania, nĩ tondũ ũmũthĩ mwamũkĩra mũnene wa bũrũri ta njamba itũ, ta mũthamaki witũ na gĩtĩo kĩnene. Nĩ twamũrutĩra ngobia nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu. Mheshimiwa Rais, mimi nitataja machache sana. Ya kwanza ni shukuru hawa wazazi wetu na our brothers and sisters wa hapa Tetu, kwa sababu tulikuja tukaomba kura na nyinyi wenyewe mkachagua rais wetu na DP Rigathi Gachagua na sisi wengine wetu. Na mimi ningetaka niwajulishe machache ile rais wetu amefanya. Mimi kama chairman wa budget amenieleza niweke ile pesa mingi zaidi ya budget katika elimu ya watoto wetu. 27% ya budget yetu ameweka katika elimu. Ile pesa 29%. Mdosi, unajua we ni daktari, mimi ni mister. Calculator yangu imeisha mawe, nidunge kitu rais wetu. Rais ameweka 29% ya budget yetu, 630 billion katika elimu yetu. Na ile pesa wadosi wetu wale our brothers and sisters wanakopa wakiwa university ya HELB, akaniambia nitoe 15 billion, ikaenda mpaka 30 billion. Pesa ya JSS ya capitation alinieleza nitoe 15 billion, tukaipeleka mpaka 25 billion. Alafu akanieleza niweke pesa wale wanamaliza university watapewa internship na serikali, na tunachukua 10,000 of them ambao watapewa internship na serikali na watalipwa 25,000 every month. Amepanga ajira, maneno ya industrial parks, amepanga ajira, maneno ya digital, kwa sababu analainisha uchumi. Sio maendeleo tu ya kuonekana kama barabara, pia yeye anaweka uchumi sawasawa kwa kuweka watu pesa mfukoni na njia ya ajira. Mheshimiwa Rais, nitataja moja tu ya watu wa Tetu. Ile barabara ya pahali inaitwa Ihithe kwenda mpaka Ndũnyũ Njerũ. Mheshimiwa Rais, ukiniagiza iwekwe kwa budget, mimi naweka hiyo siku. Na Mheshimiwa Rais, tuongee na hawa watu wa msitu ndio wanafanya hiyo barabara isijengwe. Tuwakumbushe, hata kama wanyama tunawapenda wanaoleta watalii, hawa wananchi ndio walichagua rais, sio wanyama. Situnyoroshe hiyo barabara, watu wa Tetu ikae sawa sawa. Alafu hilo lingine, rais wetu, na kupokeza na I want to congratulate you. Wewe jana umetangaza wale wakongwe wetu, wazazi wetu wamefikisha 70 years and above, na wale wengine wetu wako severely disabled, wale wanapewa pesa na serikali ya cash transfer. Umesema unafungua hiyo register hii mwaka, wale hawajawekwa kwa register wawekwe kwa register, waanze kupata mapato yao. Na ukatuagiza kabla sisi viongozi tulipwe mshahara, tutakuwa kwanza tumatuma hiyo pesa ya cash transfer kabla mbunge apate mshahara yake. Nikimalizia, mheshimiwa wetu, I want to thank you. Umekuja hapa Mount Kenya, tumelaunch miradi mingi. Tunajua unaangalia majani yetu, tunajua unaangalia kahawa yetu, tunajua unaangalia maziwa yetu, ndio mapato iongezeke. Ya mwisho, mimi rais, uniruhusu nifanye kama swali. Watu wa Tetu tuko ndimurie kiuria ma na tina ũru munene wa bũrũri githĩ ndarĩ haha? Inyuĩ mũngĩũrio ngoro-inĩ cianyu rĩ, no mwende mĩario ĩno tũratinda tũkĩaria gũteanga mahinda twarie? Mnataka handshake? Mnataka dialogue? Tuachane na dialogue ndio rais ajenge barabara. Rais, hapa Mlima Kenya tunasema hata ikiwezekana, hata hiyo maandamano tuachane nayo, turudi katika maendeleo ya kupeleka Kenya mbele. Na ndugu yangu Kimani Ichung'wa akienda hapo akae gumu, na akiweza aharagania mũcemanio, tutige mĩcemanio tucoke kũruta wĩra. Nĩguo andũ aitũ, thengio mũno na Ngai amũrathime.
Akurathime. Haya, wacha tupatie sasa huyu muungwana wa mati.
Ambaye ni seneta wetu wa Nyeri County.